Mikate, mikate, wateja. Wateja mikate 500 500. Wateja mikate. Wateja mikate, mikate.
Nasikia njaa, naomba mkate.
Na huyu mtoto mkuu.
Asante.
Nataka niingize hasara tu hapa. Mikate sijauza.
Siku inayofuata.
Mikate, mikate. 500 500, wateja mikate. Mikate wateja 500 500. Kichaa yule pale anakuja tena. Ngoja nimwekee sumu. Amezoea sana. Akija akaa pia huko mbali.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Sijambo, naomba mikate, nasikia njaa.
Sikia njaa.
Ndiyo.
Nyumbani ujala. Ah.
Asante.
Ah.
Nini shida? Umekula nini? Umekula nini? Pole sana.
Mikate, mikate, mikate.
Hey, mbona inaonekana huyu mtoto amekula sumu? Amekula chakula chenye sumu. Nani amempatia mkate leo?
Nani amekula mkate?
Pole mwanangu.
Wewe ulimpa ule mkate ambao nilimpatia?
Ndiyo, nilimpa.
Kwa nini ulimpa?
Aliniomba, alikuwa anasikia njaa.
Alikuwa anasikia njaa. Ule mkate nilikuwa nimeweka sumu, nikataka nikupe wewe ili ufe.
Haya.
Jamani, bibi, mbona mtoto amekula chakula chenye sumu? Nini shida?
Nilikuwa nimempatia kichaa nikataka afe kwa sababu kila siku ananisumbua afu siuzi.
Kwa hiyo bibi, unatendea ubaya watu wengine. Umeona sasa kilichokupata.
Kwa kweli sasa hivi nimejifunza sirudii tena.
Usirudie tena, maana ungempoteza mtoto wako. Nasemaje washiriki? Nasemaje washiriki? Tusiwatendee watoto ubaya au mtoto wa jirani yako.
Basi kama unataka kujua zaidi, karibu katika huduma ya leo ya watoto ambayo ina kichwa cha somo kinachosema marafiki katika ujirani. Marafiki katika namna gani utamtendea mtoto wako au mtoto wa jirani yako ubaya au mtoto yeyote yule anayekuja kuomba chakula
Na wimbo namba 12. Sifu Mungu wa neema. Tuimbe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Umetulinda tangu asubuhi hadi masaa haya. Tazama tunapoenda kujifunza neno lako. Tutangulie tuweze kujifunza vizuri, nikiomba na kuamini katika jina Yesu, amina.
Maranatha. Yesu anakuja. Maranatha. Yesu anakuja. Ningependa kumkaribisha yeye anakuja.
Fungu linatoka Marko 12 mstari wa 31 ambao unasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amina.
Nasemaje? Washiriki, nasemaje? Namkaribisha kiongozi wa nyimbo tuimbe nyimbo namba 193.
Mungu anipenda ni kweli, imba. Anipenda ni kweli, Mungu anipenda ili sisi wake watoto kutulinda sisi. Yesu Mwokozi ananipenda kweli, upenda Mungu amesema, kwa kupenda akafa, niokoke na kufa, atazisafi taka sana ataniweka. Yesu Mwokozi ananipenda kweli, upenda Mungu amesema, anipenda kabisa, niuguapo sasa, anitunza mbinguni, Yesu Mwokozi ananipenda kweli, upenda Mungu anipenda haachi tusote hapa chini, baada ya mashaka kwake tanipeleka. Yesu Mwokozi ananipenda kweli, upenda amesema.
Tupige magoti tuombe.
Washiriki, Sabato njema. Sabato njema. Asante sana, Mungu awabariki sana. Nina tangazo moja. Sabato iliyopita tulikuwa tumetangaziana juu ya sadaka ya bwalo la conference. Kwa tafadhali pale utapokuwa unatoa matoleo yako kwenye bahasha, basi weka hiyo sadaka ya bwalo. Kama leo hukujiandaa, basi tafadhali hakikisha ya kwamba sabato ijayo unafanya nini? Unaleta, maana goli letu kama kanisa la Nzovwe nitakutolea Mungu leo. Alafu baada ya ibada baraza la kanisa, basi tutakuwa na dakika chache tu pale ndani. Basi Mungu awabariki.
Maranatha, Yesu anakuja. Washiriki, naona tu wanajibu watoto. Maranatha,
Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Jihusishe.
Leo ni siku yetu, inabidi tusapoti. Maranatha,
Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Jihusishe.
Tunapenda kumkaribisha aliyejiandaa na somo la sadaka.
Yesu anakuja. Somo la leo, kwa nini Yesu hajaja? Bwana akakawia kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali kuvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yeyote apataye, bali wote wafikirie toba. Petro wa pili 3 mstari wa 9. Siku moja kanisani mhubiri alihubiri kuhusu ujio wa mara ya pili Yesu. Mmoja wa watu waliokuwemo kanisani Sabato ile alikuwepo ni binti tutakayemwita Viki. Alifurahi sana kusikia kwamba Yesu anakuja upesi sasa kukomesha mateso yaliyomo duniani. Viki alikuwa amefiwa na binamu yake. Alimpenda sana kwa kufurahi. Alirudi nyumbani akiwa tayari kumwambia wazazi wake kwamba Bwana Yesu anakuja upesi sana na hakutakiwa na kifo tena. Wazazi wake wakasisitiza tena ukweli kwamba Yesu anakuja upesi sana. Miezi miwili baada ya mjadala wa ujio wa mara ya pili, Yesu na Viki aliwauliza wazazi wake kwa nini Yesu alikuwa hajarudi, wakati mhubiri alikuwa amesema kwamba kuja kwa Bwana kulikuwa kumekaribia, walakini anawangoja watu wapate kwanza habari zake. Wakaongezea hawajasikia habari za Yesu. Injili itakapokuwa imeenda kote ilivyoandikwa kwenye Mathayo 24 mstari wa 14, Yesu angekuja. Vita Injili ifike kila mahali. Wakaeleza kwamba mojawapo ni njia za kusaidia kueneza Injili. Kwa swali lingine, je, mnarudisha zaka na sadaka? Wakajibu, ndiyo. Kaka na dada, Yesu anataka kuja na kukomesha mateso tunayopitia, lakini bado anangoja wengi watoto wake kumsikia pia na kumjua zake. Zaka na sadaka zinahitaji vitabu na programu zipate kudhaminiwa ndipo viwafikie. Tuko hapa kama matokeo ya uaminifu na watu wengine. Bado wapo watu wengine duniani ambao hawajasikia habari za Yesu. Wito. Je, Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu mbinguni, asante umeweza kutulinda kuanzia masaa asubuhi mpaka masaa ya Baba. Tunakwenda kukutolea zaka na sadaka Baba, uweze kutubariki wenyewe hawana na wenye nazo Baba, uweze kutusaidia Baba. Nikiomba haya machache kupitia Yesu Kristo aliye hai, amina.
Nasemaje? Nasemaje? Kichwa cha somo tulikuwa tunasemaje? Upande huu mtu uko alikuwa anasikiliza. Haya, amina. Ningependa kuwakaribisha kwa ajili ya wimbo wa sadaka.
Na Marko 12 mstari wa 18. Tutakaribisha kuhubiri. Tuombe kwanza. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, tuhudumie tunapoenda kujifunza mengi, watuongoze kwa Yesu Kristo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mbona mmeipoa? Semeni kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninafurahi kuwaona ninyi nyote leo katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 31, neno linasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu alituagiza tuwapende jirani zetu kwa wema na heshima ambavyo tumetendewa sisi. Jirani yangu ni nani? Jirani yangu ni mtu ambaye ninayeishi naye karibu? Hapana, jirani yangu ni mtu ambaye ninayekutana naye shuleni, kanisani na kazini na ulimwenguni kote. Hebu fumba macho yako na ufikirie watu katika miongoni mbalimbali sehemu ulimwenguni kote. Kilimanjaro watoto hupenda kula kande. Mwanza na Shinyanga watoto hupenda kula ugali. Bukoba hupenda kula ndizi. Nigeria watoto hucheza mipira ya miguu pamoja na marafiki zao kama sisi. Ufilipino watoto hucheza mchezo wa kuserereka juu ya barafu. Australia watoto hukaa ufukweni kuwa watoto ulimwenguni kote kuishi kwa hucheka, hucheza, hupenda familia zao kama sisi. Pia tuwapende jirani zetu. Anataka tuwatendee watu wote wema bila kujali wanaishi wapi au wanaonekanaje. Amina. Namkaribisha anayemalizia.
Darasa. Darasa. Kuangalia njia za kuonyesha upendo. Njia za kuonyesha upendo, ya kwanza ni kuwasaidia watu. Kuwasaidia watu ni kumsaidia mtu kwa upendo. Hebu hapa kuna watu wanao wanasaidiaga watu. Nyosheni mikono kama mnasaidiaga. Kweli wapo watu, lakini wengine wana chuki na wenzao. Kuwasaidia watu ni kumsaidia, kwa mfano kubeba mizigo, unaweza kumsaidia kwa upendo. Kwa mfano kwa kumsaidia chakula, maana Mungu ametufundisha tuwe na upendo. Amina. Njia ya pili ni kumsikiliza vizuri jirani yako. Unapomsikiliza jirani yako kitu kinachomuumiza moyoni, kwa mfano kuhusu familia, kuhusu njaa, chakula, unaweza kumsaidia na kumwambia Yesu anakupenda, atakusaidia. Amina. Wakati anaambia wenzao Yesu anakupenda, atakusaidia. Watu waovu hapa. Haya, tunaendelea. Ya tatu ni kufurahia tofauti zetu. Tunafurahia tofauti zetu, maana Mungu ametuumba kwa mfano wake na kwa upekee wake. Kila mtu ni mzuri hapa duniani, hamna kusema mtu ni mzuri yule ni mbaya. Tuseme sote kwa pamoja, sote ni wazuri.
Kanisani Yesu kweli wote ni wazuri. Amina. Tunaenda kuangalia Yesu mfano bora. Yesu mfano bora wa namna ya kuwa rafiki wa kila mtu. Yesu alipokuwa duniani alitenda kwa upendo na kwa heshima. Aliponya wagonjwa, alilisha wenye njaa, akazungumza na watu waliotengwa. Pia Biblia inadhihirisha mifano mingi ya namna Yesu alivyompenda kila mmoja. Hakumuuliza ametoka wapi, kwa sababu watu wote walikuwa ni familia kubwa. Amina. Ndio maana Yesu anataka mtu wote, kila mmoja awe na upendo. La pili ni nini hutokea tunapowapenda majirani zetu? Tunapowapenda majirani zetu, tunaifanya dunia kuwa nzuri ya kuishi. Hebu fikiria ikiwa kila mtu angeonyesha wema na heshima kwa watu wote, ugomvi ungekuwa kidogo sana, kungekuwa na tabasamu nyingi na kungekuwa na tabasamu nyingi, watu wangehisi kufurahi na kupendwa. Amina. Nani anapenda kufurahi hapa kanisani? Wote kumbe tunapenda kufurahi na familia zetu. Amina. Pia tuanze sasa kuwa wema na wenye heshima kwa marafiki zetu. Amina. Tuwasaidie wenye uhitaji, tuwaombee, tushiriki na watu wengine, kitu chochote tulicho nacho. Tuwapende jirani zetu kama nafsi zetu, yaani tuwe wema, wenye heshima na wenye kujali. Kwa yeyote Afrika, Urusi, Filipino, popote ulipo, kuwa rafiki wa jirani yako. Wito: je, tuko tayari kuahidi kuwa tutafuata mafundisho ya Yesu na hivyo kuifanya dunia kuwa sehemu ya wema na yenye furaha? Pia juma hili Yesu anatamani utende wema kwa majirani, kusaidia kazi, kutabasamu, kumwombea mtu. Sote tuwe marafiki katika ujirani wetu. Amina. Wakati wanasema kuanzia leo watakuwa wema, wenye heshima na kuwasaidia watu. Simameni. Taombea, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu mbinguni, na waweka hapa bibi zangu, wajomba zangu, wako zangu, uende kuwasaidia kwa sababu wamesema kwamba watakuwa wema, watakuwa wanasaidia. Mungu naomba uwasaidie kupitia Yesu Kristo, amina. Tumejifunza nini katika hili somo? Washiriki, tumejifunza nini? Upendo. Tu tuna upendo, tuwe tunawasaidia watu. Asanteni. Amina.
Washiriki mnasemaje? Mnasemaje? Tumejifunza kuhusu upendo. Sasa na nyie sio tu mnasimama hapa ili watu waone kuwa huyu hapa na upendo, mkavifanyie kazi. Amina. Basi ningependa kumkaribisha mwalimu wetu, kiongozi wetu ambaye ametufanya sisi tupo hapa mbele leo.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Wangapi wamefurahia? Hawa ni watoto wadogo, lakini wanafanya mambo makubwa ya ajabu. Hebu huyu mtoto lakini kingine anataka awaambie. Hebu tuambie kwenye igizo nini ambacho tuliweza kujifunza? Hebu waambie.
Kwenye igizo tunaona bibi mmoja alikuwa akiuza mikate, alikuwa akisaidia mhitaji. Huyo mhitaji alikuwa akimsumbua kila masaa kumwomba mkate. Siku moja aliamua kuchukua ule mkate na kuweka sumu. Alipoweka sumu, alimpa yule mhitaji, na yule mhitaji alikichukua akaenda.
Saidia leo ila kesho usije tena. Huyu amezoea kila siku namsaidia tu. Leo simsaidii, namfanyia kitu kibaya. Huo sio upendo wa jirani bwana. Upendo wa jirani ni kusaidia kila na kwa wema, unasaidia kwa wema kila wakati. Hivyo ndivyo ambavyo Yesu anasema tuwapende majirani zetu. Lakini katika upendo huo watoto nao wakasema sisi tunawapenda pia marafiki zetu, tutawaalika tuweze kushiriki upendo wa Mungu katika siku hii ya leo, siku maalum, ni siku ya idara ya watoto. Lakini wakasema hatutaki kuwa watoto wetu pekee, watoto pekee wazee jirani zetu, ili kuonyesha upendo huo. Basi kuna wageni wengi ambao watoto wameweza kutembelea katika siku ya leo. Naomba waweze kuja mbele hapa, na ikiwa kuna zawadi nzuri wageni hawa wetu wataweza kuja. Lakini sio wageni hawa watoto pekee ambao tutaweza kuwapatia zawadi hizi. Inaweza ikawa pia ni mtu mzima umepata wito huu, umekuja leo na ni mgeni, si mwadhimisha Sabato, umekuja kuabudu nasi katika ibada hii ya watoto, pia nawe utapata nafasi ya kupewa zawadi hii. Basi wale watoto ambao ni wageni, ningeomba msogee mbele. Amen. Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu kwa watoto. Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu kwa wageni, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu kwa wazazi, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Ikiwa ni mtu mzima, si mwadhimisha wa Sabato, lakini umepata nafasi ya kuabudu nasi katika ibada ya siku ya leo, nikuombe kwa heshima kubwa usogee mbele pia. Kama mtu wa namna hiyo yupo karibu, usiogope. Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi. Unaweza ukashangaa, wengine ni watoto wadogo hawawezi kusoma, hawatawezaje kusoma kitabu hicho? Lakini tunaamini neno la Mungu halipiti bure sehemu yoyote ile. Sehemu yoyote ambayo itaweza kutua itafanya badiliko. Inaweza isiwe mtoto huyu leo akasoma kitabu leo hicho, lakini mzazi wake akasoma kupata kweli ya Mungu. Lakini sasa nitaomba mzee wa kanisa aje atuombee kwa ajili ya kuwakabidhi wageni hawa mikononi mwa Mungu na watoto hawa wote, na baada ya hapo tutapewa utaratibu ambao utakuwa ukiendelea. Mzee wa kanisa, karibu.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana hasa katika siku ya Sabato ya leo, maana imekuwa ni Sabato ya pekee kwetu ambayo Na ni sabato ya pekee kwa wageni watoto. Na mbele yetu kuna watoto ambao hakika wameitikia wito wa kualikwa na watoto wenzao. Mungu wetu, ninawakabidhi mkononi mwako. Wazazi wao ambao wamewaruhusu waweze kufika mahali hapa wabarikiwe, na zawadi ambayo wameipata sasa, Mungu wangu, hebu ikawe chachu katika familia zao ambazo wanazitoka, ili kila mwanafamilia ambapo kitabu hiki kitaingia akakisome, na akishakisoma akatafakari, ili Mungu wetu jina lako litukuzwe. Asante kwa huduma ya leo, endelea kujifunza kupitia watoto hawa. Asante, endelea kuwapa hekima na busara, wazidi kukua katika kimo na hekima, ili wakupendeze wewe na wapendeze wanadamu. Asante Mungu wetu, kwa sababu utakuwa pamoja nasi na kutubariki, kwani tunaomba na kuamini ni kupitia jina la Bwana Yesu Kristo.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi wageni wetu mnaweza mkarudi. Tunashukuru sana kuwa nanyi katika siku ya leo, lakini kwa upendo huu kama kanisa wakaweza kujali watoto. Leo wanahitaji watoto wote pamoja na wazazi waweze kushiriki chakula kwa pamoja, na katika siku hii ya leo kuna programu nyingi ambazo hawa watoto wataweza kuzifanya. Hivyo wakaona hizi programu nzuri watakazoweza kushiriki siku ya leo washiriki pamoja na wazazi wao. Kwa baraka hiyo wanahitaji kushiriki chakula pia kanisani pamoja na wazazi. Hivyo wazazi mnaombwa muweze kushiriki pia na watoto hawa chakula katika siku hii ya leo. Kama vile ambavyo wanashiriki nyumbani, leo wanahitaji washiriki wapi? Kanisani. Kwa hiyo wanaomba msiondoke, na mtaweza kushiriki chakula hapa pamoja na watoto wetu. Na baada ya chakula kuna programu nyingine ambazo watoto hawa wamejiandaa, mtaweza kuziona, na kuna programu moja kubwa zaidi ambayo watahitaji pia waweze kushiriki na wazazi. Kwa hiyo kuwa makini, kaa chonjo kwa programu za leo na utaweza kufurahia pamoja na watoto siku hii ya leo. Basi tunapokwenda kufunga ibada hii na tukiwa tukitoka, tutaomba kwaya ya Paradiso ikitusapoti watoto kuweza kutupatia huduma ya uimbaji tutakuwa tukitoka. Karibu.
Simama njia